Ya leo niko live, lakini pia nina ujumbe mzito ambao nahitaji niweze kuwapa au niweze kuzungumza na nyie. Yaani nina siri kubwa na mambo mazito kwelikweli ambayo nahitaji niweze kuwasimulia na niweze kuwaelekeza kuhusiana na chama cha Freemason. Nadhani hilo wengi mnalifahamu, mimi si mgeni machoni mwenu. Lakini pia leo nilikuwa na ugeni, tumetoka kuweza kufanya vikao mbalimbali ambavyo kiongozi mkuu wa kikao hicho ni mimi hapa ambaye ndio naweza kuongoza hicho kikao na kuweza kufanya mambo yaweze kwenda vizuri. Ila nashukuru kikao chetu kimeenda vizuri, viongozi wameweza kutoka salama na sasa wamekwenda kupumzika, lakini muda uliobaki ni muda mchache wa kuweza kuzungumza na nyie ambaye mnanitazama na kuweza kunifuatilia. Lakini pia leo nina mazito na makubwa ambayo napenda niweze kuwafikishia na muweze kuyaelewa. Na hizi siri ni siri ambazo ni siri nyeti ambazo zipo ndani ya chama. Bila kusahau ni Mr. Blackman ambaye anazungumza hapa. Mimi ni ATM ambaye natembea muda wote, huwa natembea na mzigo. Yaani hicho ni kitu ambacho huwa naweka wazi. Kwa hiyo yoyote atakayenitazama baadaye nitakuwa na ofa ya kuweza kutoa pesa, kugawa pesa sehemu yoyote kwa mtu yoyote nitakayeweza kuamuru niweze kumsaidia. Nadhani mali iko humu, fedha, mzigo umejaa humu. Hizi ni pesa ambazo leo nitakwenda kuzigawa, sawa, na kuweza kuwagawia na kumtumia kila mmoja. Lakini pia nilikuwa nataka nizungumze na nyie machache ambayo muweze kuelewa na muweze kufahamu kabla ya kuweza kutoa hizo siri ambazo nataka niweze kuzungumza, siri za chama. Jamani, maisha ya hivi ni raha sana. Maisha ya hivi ni raha sana. Alafu maisha ni simple. Sawa, maisha ni simple, maisha ni mepesi. Na ngoja nitulie sababu mambo mengi yalikuwa leo. Kwa hiyo nachotaka niseme hivi, msiogope kujiunga katika chama cha Freemason. Hii ni ayana ambayo naitoa mwanzo kabisa kabla ya kuweza kuzungumza siri ambazo nilitaka nizitoe, ambazo siri hizo ni private na ni kuhusiana na mambo mengi ambayo tumeweza kuyajadili yanayohusiana na chama chetu. Tumezungumza vitu vingi sana na tumediscuss mambo makubwa mazito yatakayoweza kukusaidia wewe ambaye una sita sita kujiunga katika chama chetu, au unasuasua kujiunga katika chama chetu, au wewe ambaye unajiuliza kujiunga katika chama chetu. Lakini pia mimi nataka nikutoe hofu kwa usio muoga. Ukiwa muoga utakuwa dhaifu sana kwenye maisha. Maisha hayahitaji uoga. Maisha ni jeuri, kwa hiyo hata wewe unatakiwa uweze kuyaonesha ujeuri. Nadhani wote tumezaliwa na hakuna aliyezaliwa ambaye anacho. Wote tumevikuta katika dunia na tumepambana ili kufanyaje, ili kuweza kuvipata. Kwa hiyo siku zote huwa nasema tusichoke kupambana, lakini pia usichoke kuweza kufuatilia connection au kuzitafuta connection. Sawa. Mambo ni rahisi sana. Ni rahisi sana, ni simple. Na siku zote huwa nasema, japokuwa muda wangu hapa ni mchache, huwa nasema ukiweza kuwa msikivu, ukafuata sheria, ukafuata taratibu, sawa, ambapo taratibu hizo ziko ndani ya mamlaka. Hivi mnavyoniona mimi Mr. Blackman, na ukubwa wangu au uzoefu wangu, mimi ni mtu ambaye pia naongozwa, sio kama najiongoza. Kwa hiyo ni mtu ambaye naongozwa na chama ndicho kinachoweza kuniongoza, kwa sababu bila misingi ya chama tungepoteana. Kwa hiyo tunaenda kwa misingi na taratibu ambazo zipo. Sawa ndugu. Kwa hiyo nilishasema mtu yoyote ambaye mwenye shida anahitaji kusaidika kujiunga na chama chetu atafuata utaratibu. Kuna sheria za kujiunga katika chama, lakini pia kuna mafanikio makubwa ambayo mtu unayapata katika chama. Mafanikio hayo utayapata baada ya kuweza kujiunga katika chama chetu. Freemason ni chama huru, lakini ni chama ambacho kinapendwa. Sawa? Sisi ndio ni wafuasi wa shetani, lakini pia hata shetani pia naye ana Mungu. Hilo naomba mnielewe na tuelewane. Kwenye hii dunia hakuna mwenye mamlaka. Sawa? Binadamu sote tupo katika mwongozo, lakini kila binadamu ana imani.
na kila binadamu ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo katika chama chetu tuna watu wengi, na leo nilipenda niwaoneshe baadhi ya sekta na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao tunao hapa, kwa sababu tulikuwa tuna viongozi wa dini wakubwa sana. Hawa viongozi wa dini tulikuwa nao hapa, na kuna baadhi ya mawaidha tulikuwa tunawapa, baadhi ya kanuni, maelekezo tulikuwa tunaweza kuwaelekeza waweze kwenda kuyafanya mema huko katika dini zao, katika mikutano yao. Sawa, kwa hiyo wako wengi sana. Hivi soon mtaweza kuwaona kwa sababu chama chetu sasa hivi kimehalalishwa. Yaani ni chama ambacho kiko kiuhalali, hakina shida yoyote, japokuwa wapo watu wengi sana ambao wanakichafua chama chetu kwa kuweza kufanya mambo ambayo sio sahihi, mambo sio mazuri. Kwa hiyo wewe ambaye mpambanaji, mtafutaji, usichoke kuweza kupambana. Freemason ipo na mwongozo wa kweli upo. Tupo sisi ambao tutakupa mwongozo, tupo sisi ambao tutakupa taratibu ambazo zipo katika chama chetu, utaweza kuzifuata. Kuna mtu fulani hivi kabla yote aliweza kuuliza kuhusiana na mambo ya kiofisi. Jamani, ofisi ya Freemason haipo kama ofisi zingine huko mitaani. Kusema utakuta hili ni duka, mtu akiamka asubuhi anafungua ile flame, basi watu wanaenda kujiunga pale. Freemason haipo hivyo. Sawa. Hii ni taasisi ambayo ni taasisi kubwa sana kidunia na ni taasisi ambayo inaongozwa kwa taratibu zake. Ofisi zetu sisi zinapatikana ndani ya tempo. Sawa? Yaani katika tempo letu au sehemu ambazo tunafanyia ibada, ndani ya hiyo sehemu ndipo kuna ofisi zetu. Ofisi zetu sisi hazipo barabarani. Hilo jamani, naombeni niwakanushe na muweze kuelewa. Wanaodanganya sisi ofisi ziko huko mitaani, hao ni waongo, hao ni waizi. Ofisi zetu sisi zipo ndani ya tempo. Kwa hiyo ni ofisi ambazo haipo public. Ni ofisi ambayo yani niseme haipo, ni ofisi ambayo haipo katika umoja wa watu. Ni ofisi ambayo ipo private. Ina maana kuwa tuna sehemu ambazo katika eneo letu tulioweka eneo la kufanya ibada zetu, kuna sehemu ambazo tumeteua ni sehemu za tempo. Lakini pia naombeni muelewe, hatuna mahali pa kuweza kulaza wanachama. Hii ni sehemu ambayo viongozi kwa ajili ya kuweza kufanya semina, kufanya mikutano mbalimbali, kuweza kujua tunawasaidia vipi nyie watu ambao mnahitaji kujiunga na chama. Kwa hiyo mikutano inakuwa rasmi kwa ajili ya uongozi. Kwa hiyo masuala ya kiofisi yako hivi. Nadhani asilimia kubwa hapo nje huwa kuna walinzi. Na watu wengi ambao wanahitaji Freemason huwa wakifika nje hapo kwa walinzi wanashindwa kupata options za kuweza kuingia ndani. Kuingia ndani katika chama chetu sio rahisi jamani. Ila kuna utaratibu ambao utakaoweza kuufuata, itakuwa rahisi sana wewe kuweza kuingia katika chama chetu na kuweza kujiunga na sisi. Sawa? Kwanza lazima uweze kumtafuta Mr. Brown ili aweze kukusaidia kuweza kufuata kanuni, taratibu chache za awali. Yaani lazima process za awali zifanyike. Yaani hatuaga hatuendi hivi hivi. Na tungekuwa tunaenda hivi hivi basi ungeona hii Dar es Salaam nzima watu wamefanikiwa. Yaani ungekuta Dar es Salaam nzima ina magorofa, Dar es Salaam nzima watu wana magari. Sasa hatuendi hivyo. Alafu pia sisi tunamchukua mtu kulingana na nyota. Yaani nyota yako ndio itakayoweza kutushawishi sisi tuweze kukusajili katika chama. Sawa? Hata pia umoja wako wewe kuingia katika chama chetu sisi ni umoja wenye nguvu, kwa sababu sisi tunapokusajili wewe tuna thawabu ambazo tunazipata katika chama tukiwa kama viongozi, kwa sababu hata mimi nilitoka huko ambapo mlipo nyie, nilipambana sana, lakini pia mapambano yangu yalifika mbali mpaka ndugu zangu walishanitenga. Sikukata tamaa, nikaamua niachane nao, lakini niendelee kutafuta kile ambacho nakihitaji, lakini Mungu akasaidia nikaweza kukipata. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye unahitaji kujiunga katika chama chetu, kuna utaratibu ambao utakaoweza kuufuata ndipo uweze kuwa mwanachama. Baada ya kuweza kupokelewa katika chama, utafanyiwa usajili. Ukishasajiliwa, hakuna mlinzi atakaye kuzuia pale getini kuingia katika chama, kwa sababu tayari wewe unakuwa ni mtu ambaye unatambulika. Lakini si hivi hivi tu kama watu wanavyopiga simu, bwana nataka uniunge, kesho nikabidhiwe mali. Hakuna mafanikio ya hivyo. Mafanikio ni juhudi, mafanikio ni jitihada, lakini unatakiwa ujitoe. Mafanikio yanahitaji mapambano. Vitu vizuri nadhani mnafahamu, vitu vizuri vina gharama.
Kama mnavyofahamu, sipendi kusema hivi, lakini najua ukihitaji gari zuri lazima ugharamike. Ukihitaji mke mzuri lazima ugharamike, upambane. Ukihitaji chakula kizuri lazima pia ugharamike, utafute sehemu expensive, utulie, utulize akili, ule chakula kizuri chenye ladha nzuri. Kwa hiyo maisha ndivyo yanahitaji hivyo. Kujiunga inawezekana, Freemason ipo. Hilo nawaambia, Freemason ipo. Na katika chama chetu hiki chama cha Freemason, sawa, huwa tunasapoti sana vipaji. Mtu mwenye kipaji huwa ni mtu ambaye tunampa kipaumbele kuweza kumfikisha ndoto zake afike mbali, sawa. Lakini pia kuna wale watu ambao wana dini, wale wachungaji. Jamani, mchungaji, unaona kuna wachungaji walikuwa wanasemezana, wanamnyoshea mwenzie kidole, yule pale kajiunga Freemason, sijui yule pale anamfanyaje, ndio maana mikutano yake inaenda juu, anakuwa na miujiza, anafanya vitu vikubwa. Ni sahihi, Freemason sio taasisi ya kuzuru. Freemason ni taasisi ambayo inaelimisha, lakini pia inakupa mafanikio, inakusogeza wewe kiuchumi kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Hiyo ndio sifa kubwa ya Freemason. Kwa hiyo pana changamoto sana hapa katikati, lakini pia natakiwa tuvumiliane na tuzidi kupambana, kwa sababu mtafutaji achoki. Ya, mtafutaji achoki. Wengine tulitafuta kwelikweli na hatukuchoka mpaka tumefanikiwa. Kwa hiyo hata wewe karibu sana. Mimi nadhani namba zangu ziko hapo, mawasiliano yangu yako hapo, na muda wangu ni mchache. Kuna vitu ambavyo nihitaji niongee, ambavyo vitu vi private ambavyo vinahusiana na masuala ya chama, vitu nyeti, vitu vya siri ambavyo viko ndani ya chama chetu. Hivyo vitu nadhani kwa kuwa muda wangu umeshaweza kwenda, na tulikuwa tuna siku nzima leo tunafanya mikutano. Kama mnavyoweza kuona, hili ni eneo letu ambalo tunafanyia mikutano. Huku huwa tunakaa viongozi, sawa, viongozi mbalimbali ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali huwa wanafika hapa, na mimi nikiwa kama kiongozi Mr. Blackman ambaye naongoza chama cha Freemason kwa kuweza kushikilia jengo na kanisa la chama cha Freemason. Mimi ndio naweza kusimamia mkutano huu na mimi ndio naweza kuwa direct hawa viongozi wenzangu ambao wamekuja kunisikiliza mimi na kupeana maoni nini kifanyike kuhusiana na mambo ya chama chetu. Kwa hiyo nikiwa kama muasisi msajili wa chama cha Freemason, sawa, ambaye nimepewa fimbo hii, fimbo yenye mamlaka ya kuweza kufanya usajili katika chama cha Freemason. Kuna makubwa sana ambayo yapo katika chama chetu, lakini ukijiunga katika chama chetu maisha yako yatabadilika, utakuwa mtu mwenye mafanikio mazuri, utakuwa mtu wa tofauti, mtu mwenye heshima kubwa, utakayeweza kuheshimisha na kuweza kupendwa kila mahala. Lakini pia usiweke asilimia zote kuwa watakupenda watu wote. Maisha yapogo hivyo, wapo watakao kupenda, wapo watakaoweza kukuchukia. Kwa hiyo tunaenda imradi tufike tunakohitaji, na haya ndiyo maisha ambayo wengi tunayatafuta na tunayatamani. Kwa hiyo mimi nadhani tusiogope jamani, Freemason ipo, ipo, ipo Freemason. Hii inaongea kwa msisitizo, sawa. Freemason ni chama huru, ni chama ambacho hakina shida yoyote ile. Hii ni taasisi au kama dini zingine, au ni taasisi ambayo ina mifumo yake au ina yake. Kuipata ni kazi kidogo, lakini pia ukipata usaidizi kwa watu ambao kama sisi ambao tumepewa usaidizi wa kuweza kuwasaidia watu waweze kujiunga katika chama chetu, ndoto zako zitafika pale unakoweza kuhitaji. Kikubwa tu ambacho nakusisitiza na kukusii, sisi tunamhitaji mtu anayejitambua na yule atakayeweza kutunza siri za chama. Nadhani mmenielewa na asanteni kwa hilo. Napenda sana kwa kuweza kunisikiliza. Niko pamoja na nyie na nitazidi kuweza kuwapa vitu vizuri, na msiogope kuhusiana na hili.